Tunaenda mpaka kaburi ya mzee Moi kulilia mzee Moi ya kwamba sisi tumenyanyaswa kama jamii ya Baringo. Asanteni sana.
Sema ya ukweli that Gachagua ni heavyweight. Niyo maneno nakubaliana nayo. Hakuna mtu anafikia Gachagua saa hii, labda mimi.
Anaweza beba Kenya yote.
Au Gachagua akiamua kukuvua nguo, si atakutoa hadi ngozi.
Heavyweight.
Gachagua hanyamazi, ni akijua ati wewe kwanza ati sing'ong'o hii haijafanywa ile kitu, si ataambia Wakenya.
Afungue mdomo.
And that is the truthfulness we need. Ati mtu akijua William Ruto ni mwizi, anasema ni mwizi. Kwani wale wezi wa simu wanaitangwa wezi huku, wale wezi wa kuiba kuku huku, hao wanatumianga petro, hawatumii damu. Si wanatumia damu? Si wako na roho?
Yes.
Si wako na kila kitu? Wako na miguu, wako na mikono, na hata kama hawana, si ni binadamu. Tofauti yao na William Ruto ni kuwa William Ruto ako voted for by Kenyans kuwa president.
So heavyweight akasema ni hivyo.
So mwizi ni mwizi, kama ni president ni mwizi ni mwizi, kama ni mwananchi ni mwizi ni mwizi.
Ni
So Gachagua, hebu endelea kutuambia ukweli, tunakupendea tu hapo.
heavyweight.
Ni heavyweight. Tanzania sisi hatuna vita na nyinyi. Nyinyi tunajua presidential candidate wenu aliingia kutumia death certificate ya ule mwingine. Wetu ni kuchagua, tulichagua na tuko na right ya kumutoa.
Kumtoa.
Nyinyi hamuna demokrasia ama right, hamuna opposition, hamuna anything, hamuna constitution.
Hapo mweka.
Kila kitu constitution ni Samia Suluhu, democracy ni Samia Suluhu, maamuzi yote ni Samia Suluhu. We got our democracy, na sisi tukisema one term tunaisema one term kwa heshima, si ndio? Na nyinyi mumeshindwa na kufanya kila kitu. Gen Z wa Tanzania, nyinyi ni takataka kasia, mlishindwa kutetea yule jamaa amefungwa pale, anaitwa nani ule kasia mwingine, Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Tundu Lissu anafungwa, nyinyi mumenyamaza, mnaendelea kuvuta bangi. Unajua bangi Tanzania imeruhusiwa, lakini unafaa kuvutia kwa boma yako. Muguka ndio hatia. Unaelewa? Watanzania tafadhali, hatutawahi bishana na nyinyi, hatutawahi. Na hata Tanzania nyinyi mnafaa kusema full term, sababu hamwezi toa president. Watamtoa aje?
Najua hajaanza tamu yake. Hii ndio tamu yake ya kwanza.
Hata hajaanza. Hii ilikuwa ya loan. Sasa ndio anaingia yake.
Sasa ndio anaingia. Yeye alikuwa amefuliza.
Yes, na watu wa ODM nikuelezee, sisi hatuchukii Raila Odinga. In fact hata hatusemangi ni mzee. Raila Odinga sio mzee, ni vile tu alizaliwa mapema, sio mzee.
Ni Gen Z.
So jamani, Gen Z, sisi tunampenda sababu Raila Odinga is the unifying factor in Mount Kenya.
Gen Z.
Raila Odinga akiongea Mount Kenya inaungana. Whether inaungana kwa uzuri ama ubaya, hiyo mtuachie. We don't hate that guy. By the way, mimi nampenda akiongea hata yeye. Kuna wakati alikuwa anawakilisha Kenya kama Gachagua. Alikuwa anaongea ukweli. Tofauti yake na Gachagua ni that yeye huongea ukweli ndiye apatiwe his share.
Gachagua anaongea ukweli ndio Wakenya wafunguke macho waweze kutoa ule president huko. That is the only difference. Raila Odinga yeye kwa opposition ndio apinge serikali ajiunge na serikali.
Akikula tu
Unashika? Naye Gachagua anapinga serikali ndio atengeneze serikali ya Wakenya. Unaelewa tofauti? There are so many difference between the two and what Gachagua have achieved in the 6 months ama ni 8 months, Raila Odinga has never achieved.
30 years.
He has never achieved.
In 30 years, in 30 years.
In that years ama ni 40. Unajua Gachagua na huyu jamaa amekuwa opposition hata before azaliwe.
By the way, since ya
Yeah. Na tumesema sio mzee, ni kuzaliwa, alizaliwa mapema.
mapema.
So dear viewers, have a good night. Tunawapenda sana.
They are 105.
Sema amesikia sijui babake ama ni Raila Odinga akitukanwa ati na Gachagua na Kalonzo. Hebu nikuelezee hao watu wa ODM, msijaribu kutuprovoke na kuleta issues zenye ziko no, neither here nor there. Mnaleta vitu hata hazihusiani na economy. Raila Odinga ni asset. Raila Odinga ni economy. Raila Odinga ni pesa ati atatulipia loan. Raila Odinga akigojeka, sisi tunaingilia hapo wapi?
Parastatal
Ni watu wangapi wako wagonjwa saa hii? Tumeona watu wa SHA wakiandamana. Raila Odinga ameenda kutibiwa majuu. So ugonjwa ya Raila Odinga inatuhusu wapi? Agojeke, akose kugojeka, inatuhusu wapi? So hebu niwaelezee watu wa ODM, don't make it like Raila Odinga ni Mungu, like Raila Odinga ni ndiye Central Bank ya Kenya, ama Raila Odinga ndiye KRA, ati akigojeka taxes hazitaokotwa. My friend, keep your illness to yourself. Tuko na wagonjwa wengi sana wanasumbua watu binafsi kwa maboma zetu. Si alituambia SHA inafanya? Si atumie hiyo SHA in silence. My friend, hebu tuache upuzi ya kuleta some issues zile hata haziafe.
International.
Sasa nonsense. Na si ni one term?
Ni one time.
Hata Raila Odinga agojeke, si bado ni one term? Si ugonjwa ni yake na familia yake.
Raila ujinga. Raila ujinga.
Hata akituibia, sio pesa anatumianga na familia yake.
Raila ujinga.
Wao watu wa ODM wache upuzi. Akikufa hiyo hatujui, sababu hiyo ni maneno ya Mungu. Na ni one term, si ndio?
Ni one time.
So you are donating money right, left and center. You are selling drugs, madawa zinauzwa kila mahali zikipitia our only airport inaitwa JKIA by your cronies na your CSs wenye wako kwa serikali. Then that moment wakati drugs zinauzwa na una donate millions of cash every day in the name of empowerment na meet the State House tour zenye unaita watu pale State House, mapatient ama wagonjwa wa kansa wanaandamana in the streets of Nairobi.
Hmm?
Ati wanasema zile services wanapewa na SHA hazitoshi, sababu mtu wa kansa, hii ni kitu haipigi hodi, ni kitu upangii, ni kitu ikiamua ni kukumaliza, utauza shamba, utauza kila kitu, na bado lastly the probability is with the services in Kenya you will die. Ama nimesema uongo?
Ni kweli.
Imekaa ni kama Russia sasa hivi wamezindua vaccine ya nini ya kansa. Kenya hata hiyo maneno hutaki kutuelezea, sababu unajua ile pesa mnaiba ndio ile ingegharamia hiyo vaccine ya kansa. Unaona chenye nasema? Yaani sisi tunaishi ni kama we are slaves in our own country. William Ruto, my friend, hii machozi wa Kenya wanamwaga saa hii, hii machozi wa Kenya wanamwaga sasa hivi, my friend, hebu nisiseme, lakini God knows what he will do with you. Hata nyamaza kwanza. I don't blame you alone. Ni kina Uhuru Kenyatta wote wameangusha hii Kenya, and that is why Kenyans are suffering. Ama namna gani? Hakuna serikali imekuwa mzuri isipokuwa ya Kibaki. One term.
One time.
One time.